Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa kwa mara nyingine tena tumerudi hapa mtaa wa Maweni kwa nyumba hii ambayo ilipata mkasa wa kubomoka sakafu yake na bati lote likaenda kwa sababu ya mvua nyingi na upepo mwingi ambao uliathiri majumba mengi, lakini hii ndiyo iliyoathirika zaidi. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa muathiriwa wa mkasa huu ni dada yetu huyu ambaye ana watoto watano kama tulivyotangulia kusema katika video iliyotangulia. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa mpaka dakika hii bado hajaweza kupata kiwango cha ile pesa ambayo kwamba itaweza kuregesha sakafu ya nyumba yake na bamba lake. Yeye ameenda mbio mpaka sasa amepata 100,000, na mimi leo nimekuja na shilingi 27,000 kutoka kwa mama yetu wa kutoka Oman, Ummu Mas'ud. Ummu Mas'ud, tukwambia Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kwa kumhurumia dada mwenzako. Lakini mpaka dakika hii haijawezekana yani jengo kurejeshwa kama lilivyokuwa, kwa sababu hiyo 127,000 haitoweza kukamilisha. Na hivi sasa kitu kinachosumbua yeye ni kodi. Hiyo nyumba ambayo kwamba amekodisha huko ni nyumba ambayo kwamba ikifika mwisho wa mwezi atakiwa kulipa, na ana watoto watano. Kwa hivyo tumhurumieni, tutaweka namba yake, na katika video iliyotangulia hatukuweka namba yake kwa sababu kuna baadhi ya mandugu zetu hawana tabia mzuri wakati tukiweka namba za simu za madada zetu wakiwasumbua. Napenda nilizungumze hili na lieleweke, kwa sababu wako baadhi ya mandugu zetu wanalalamika, mbona hukuweka namba ya simu ya muhusika? Huwa hata kuweka kwa sababu ya usumbufu. Wengine hawana tabia mzuri. Kuna mama yetu mmoja alifiliwa na mumewe na ana wasichana watatu na alikuwa ana shida hivyo hivyo, nyumba imekwama. Nikaweka namba yake akasumbuliwa kiasi kwamba mpaka akanipigia simu akaniambia ifute hiyo video. Kwa hivyo ndo maana huwa hatuweki, lakini kwa sababu ya dharura tutaweka namba ya dada yetu inshallah. Yeyote ambaye atakuwa na mchango, tafadhalini msaidieni ili aweze kuregesha nyumba yake ilivyokuwa na aweze kurudi yeye na watoto wake aishi kwa amani hapa. Hata ikiwa mtu atakuwa ana fundi atakuja kusimamia yeye mwenyewe aje atengeneze, pia tutafurahi zaidi. Si lazima kutuma pesa ikiwa labda jaza yako utaipata, manake hutokuwa umemsaidia dada yetu peke yake, utakuwa umemsaidia dada yetu na watoto watano. Hao ni thawabu hizo. Barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.